Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza na bishara ya uchamungu kwanza. Katika hizo bishara njema moja, tunaanza mwanzo bishara ya uchamungu. Mwenyezi Mungu kishatubashiria bishara tutakwa baada Ramadhani. Ni bishara ya uchamungu baada ya Ramadhani. Hiyo mwenyewe Allah akaweka ahadi, mkifunga mwezi wa Ramadhani mtakuwa wacha Mungu, na Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, aya maarufu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa saumu, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa walikuwa kabla yenu. Lengo nini? Lengo la Allah anatuonyesha lengo la nini? Kufunga lengo lake au tija, tunapata tija gani? Mwenyezi Mungu akamaliza kusema la'allakum tattakuna, mnafunga Ramadhani mwe wacha Mungu. Kwa maana ikimaliza Ramadhani mtu abadilike awe mcha Mungu, sio baada ya kumaliza Ramadhani unasema narejea mambo yangu yale ya zamani. Na ala we basi utakuwa hilo lengo la hiyo Ramadhani haipo. Kwa hivyo wengi tunakosa malengo. Ukimaliza Ramadhani watu wanarejea kule kule. Tusiwe hivyo. Kwa hivyo lengo la Ramadhani ni ucha Mungu. Ndio maana wanachuoni katika kuichambua wanasema ukitaka kujua Ramadhani yako imekubaliwa. Sasa wanachuoni wanasema ukitaka kujua Ramadhani yako imekubaliwa, ikimaliza Ramadhani, je, unarejea maasi? Asirejei. Mimi nimemaliza Ramadhani niko safi sasa hivi. Tena mbia binadamu nateleza, lakini yale maasi siyafanyi, Ramadhani yako imekubaliwa. Mimi nikimaliza Ramadhani tu naanza kufanya maasi yangu. We huna Ramadhani, ulishirikiana na watu tu, mlikuwa pamoja, lakini Ramadhani hasa lengo lake kulipata. Kwa hivyo inshallah hilo ni bishara ya mwanzo tunapofunga Ramadhani, lengo na bishara hapo tunaopewa na Allah, tuwe wacha Mungu. Bishara tulitahsula lailatul qadri. Pia Ramadhani tunapofunga katika mwezi wa Ramadhani kuna bishara pia Mwenyezi Mungu katupa ya kwamba tumewekewa usiku wa Lailatul Qadri. Hiyo ni bishara pia. Allah anatuonyesha kwamba hizi bishara za njema kwamba mtaenda peponi mkifanya mambo mazuri ndani ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani kuna kitu Allah kakiweka, siku moja tu kakiweka, ni hiyo Lailatul Qadri. Hii yote ni nafasi, Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya mafanikio kwamba waja wangu fanyeni, tafuteni nafasi hii mfanikiwe, mkaingie peponi. Kwa hivyo bishara ya kuiona Lailatul Qadri au kuipata ukaandikwa katika wewe umo katika walioandikwa kwenye Lailatul Qadri, umo katika kufanya ibada ukaandikwa. Kwa sababu kuona sio shani, wanachosema muhimu ule kuandikwa, Allah akakuandika. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema sura maarufu, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Hapa ndio nilikuwa nataka mimi. Mwenyezi Mungu asema usiku huu kama utaupata, Allah akikuandika na wewe mtu mwema, unafanya ibada hizo tarawih, si kama ibada kubwa hiyo tarawih umekaa mwenyewe unasali na watu, inaanza magharibi ati Lailatul Qadr, si baada ya magharibi inaanza magharibi, wewe isha si unasali tarawih, unaandikwa. Watu wanakimbia kwenye tarawih, wanaenda kucheza karata, anasema mimi nataka naandikwa kwenye ile kundi la karata lile. Kwa hiyo Ramadhani Lailatul Qadr unaandikwa unacheza karata. Kwa hivyo Allah anasema usiku huu ukija ukaandikwa una fadhila gani? Lailatul Qadri khairun. Mwenyezi Mungu anasema usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora usiku huu min alfi shahri, ni bora min alfi shahri, kuliko miezi alfu. Miezi alfu miaka 300 na ngapi? 60 sio, wanaojua hesabu, lakini 300 na hakuna mtu anaishi miaka 300 katika sisi hapa. Mwenyezi Mungu hatuweki 300, kaishi sana 110, 120 unaondoka. Leo unaandikiwa ibada ya miaka 300. Kweli utaiacha nafasi hii ndani ya Ramadhani ukaipata nafasi kwamba Allah anakuandika katika wewe umefanya ibada ya miaka 300 na sasa hii yote ni bishara Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mafanikio yapo. Mafanikio yapo ya mtu kuipata rehma ya Mwenyezi Mungu na kuingia peponi. Kwa hivyo hiyo pia ni katika aina za bishara, kama mada yetu bishara njema, na hiyo ndio bishara njema hiyo. Lailatul Qadri ni bishara njema. Tunakuja tena bishara tu thawabi man qama Ramadhana. Sasa hivi kuna bishara tena njema kwa yule ambaye za thawabu atakazopata mtu atakayesali tarawih sasa hivi. Na tunatoa bishara tu leo mpaka tunamaliza maliza yetu. Bishara tu upate kuona hii kumbe Ramadhani mwezi mzuri ati.
Mtu atakayesali tarawih kuna bishara njema, atakayesimama kisimamo hicho, wanachuoni wengi wamesimama ni tarawih ilikusudiwa. Kuna kiamu laili na hii inaitwa kiamu, inaitwa bishara ya mankama Ramadhan. Kuna kiamu Ramadhan na kuna kiamu laili. Kwa hivyo pia mtu atakayesali sala za tarawih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amesema man qama Ramadhana. Naona tarawih, kiamu laili kila siku kipo ati. Unaona watu wanasema hii itakuwa tarawih kwa sababu kiamu laili kila siku kipo, hata leo inuka usiku. Kila siku kipo kiamu laili, lakini Mtume anasema man qama Ramadhana, atakayesimama katika Ramadhani imanan wahtisaba, kwa imani na huku anatarajia Mwenyezi Mungu atamlipa malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Mutafakun alayhi, hadithi mpokelewa Bukhari na Muslim. Bishara hiyo, mtu atakayesali tarawih, baada mengine ale bishara zile nyingine unazo, na huku unakushana nyingine tarawih unasali bishara tatu zote, kila moja kuna alikuwa haiwezi hapo, kila moja anaweza tulotaja. Tukimaliza alikuwa huwezi utasema mtu mimi hapa siwezi ustazi, utanambia hii siwezi. Hamna alikuwa haiwezi, zote rahisi. Kusali tarawih rahisi. Mimi siwezi 20 nitasali 8, lakini ushasali. Ndio asili ya tarawih 8. Hii 20 okay, maswahaba umeongeza, basi we baki hapo kwenye 8, lakini kwamba na wewe usali tarawih. Kwa hivyo ni bishara njema, atakayesali sala tarawih anasamehewa dhambi zilizotangulia. Tazama, wengi tunachukulia kama kawaida tu, tarawih nimeshashiba futari, kama naenda kuchangamka tu. Uchangamki, unaenda kufuta dhambi. Tuweke imani hiyo, sio kwamba unaenda kusali tarawih unachangamka au unasali tarawih wenzangu wanione Ramadhani hii itakuwa si uzuri, watu wanasali tarawih mimi sisali. Sema naenda kusali tarawih, Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi. Hilo ndo lengo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja man qama Ramadhana, atakayesimama Ramadhani kusali sala tarawih imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutarajia malipo, kharaja min dhunubihi ka yaumi waladathu ummuhu, madhambi yake yanaondoka, yatatoka. Mwenyezi Mungu atamuondosha madhambi kama siku alozaliwa na mama yake. Tazama bishara nyingine, tarawih tu unasali, unafutwa dhambi kama siku ulizaliwa na mama yako, kuna dhambi Mwenyezi Mungu anakufutia. Kwani tukose nafasi hii vijana? Vijana wengi tarawih wanakimbia sasa hivi. Usile sana, ukijua mimi nitakuwa mvivu. Futari ile usile sana. Wewe kumeza tarawih kapiga unavyotaka msosi. Fanya hivyo, ndio walikuwa wakifanya watu wema, wakirudi ndio wanakula kweli kweli. Watu wema walikuwa wakifanya hivyo. Sisi tunafanya kinyume. Sisi tukifutari tunakula kweli kweli. Tarawih wavivu. Watu wema kula kidogo tu, aenda kusali, akirudi ndio anapiga msosi. Kwa hiyo na sisi tufanyeni hivyo, tuchunge zile ibada. Kwa hivyo hiyo ni bishara njema kwa yule ambaye atakayesimama kusali tarawih. Hadithi hii kapokea rawahu Nisai, amepokea Imam Nisai. Bisharatu thawabi as-sahuri, tunakuja tena sasa bishara nyingine hiyo ya thawabu, unapata mtu malipo kwa sababu ya daku tu. Daku faida yako mwenyewe, unakula chakula chako mwenyewe umekiweka mwenyewe unachokipenda, hichi mwenyewe nimekiweka usiku, kesho nafunga, kumbe kuna thawabu unapewa. Sasa upewe nini Ramadhani? Mpa chakula chako, ukisema mimi nakula hichi, kesho nataka nifunge, unaandikiwa malaika ambao mwandikieni mja wangu. Sasa Ramadhani, wewe ukitizama Ramadhani, mtu akifa baada ya Ramadhani naona kama unaenda peponi, labda usifanye inavyotakiwa. Baada ya Ramadhani tu ukaja ukafa sikukuu, unaona kama mtu wa peponi wewe. Lakini ndio ile kwamba sisi tunakuwa tuna hofu, hatufanyi mambo mazuri Ramadhani. Wa an Anas bin Malik, tuangalie bishara za thawabu mtu anazopata ambaye kwa kula daku tu. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema tasaharu, kuleni daku. Bwana mtume mwenyewe anahimiza sunna, yari yako unaweza kusema mimi nafunga bila kula daku, lakini mtume anasema hebu tafuteni fadhila wajangu, wanani umati wangu, si umati wangu, tafuteni fadhila, kuleni daku. Wengine wanasema hawawezi kula daku usiku. Kama watu wanasema mimi usiku ustazi siwezi kula, wanasema huko. Kumbe daku Kasahau hata maji daku. Inuka usiku, mwambie wife ntilie maji tu, mimi daku langu ile. Aflala au mwenyewe unasali ushakula daku, si lazima uweke vyakula hapo, mihogo nini, mikate tele ndio unakula daku. La, daku sio yote. Watu wengi wanafahamu sivyo. Daku ni chakula chochote tu, hata tende tatu unanywa maji basi. Masababu wengine kweli hawezi kula kila usiku, asubuhi apata tabu. Kuna watu usiku wa kila usiku kula maji, kunywa maji. Sasa tuje hadithi ambayo ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema tuone bishara za thawabu, malipo anayopata mtu kula daku. Kutoka Abi Huraira amesema qala qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala. Mtume akasema na mtume anasema Mungu asema, hadithi kudsi. Mtume akasema yeye, alafu mtume anasema qala Allah. Hii inakuwa nini? Inaitwa hadithi qudsi. Kwa hivyo ni hadithi, ni maneno ambayo ya Allah mwenyewe, lakini mtume anatoa yeye kwenye kinywa chake. Allah anasemaje? Qala Allahu azza wa jalla inna ahabba ibadi, Mwenyezi Mungu anasema hakika katika waja ninaowapenda mimi, ilayya, kwangu mimi, waja ninaowapenda. Zama lugha Mungu alitumia, waja ninaowapenda. Mungu anasema, Bwana Mtume anatuambia Mungu anasema waja ninaowapenda kwangu, ajaluhum fitra, ajaluhum fitra, wanaoharakiza kuftari. Mimi nawapenda sana mpaka ile kwamba umerudi msikitini tu hujaka sana, naambia chakula jamani, tuanze kula, kumbe kuna sababu zake. Kuliko kwa jita naringa wewe kama hutaki hivyo unatazama TV. Msifanye hivyo. Si nzuri, la haipendezi. Mzungu hapendi mja wake kakuweka njaa muda mrefu kakuzuia, alafu ukatakula kama mtu uliosusia, kama umesusia. Ikifika time kula, usirudi msikitini tu kula futari, hata kama huli sana lakini futari. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu anasema katika waja ambao katika nawapenda zaidi kwangu, ajaluhum fitra, wale wanaoharakiza kuftari. Kwa hiyo na sisi sababu hizi tusikose fadhila. Mwenyezi Mungu mazala anakupenda, kuna fadhila Mwenyezi Mungu atakupa, sio kwamba anakupenda bure, kuna kitu atakuwekea. Kwa hiyo na sisi tufutarini mapema, tukirudi msikitini futari nyumbani, acha kazi zako zote kwanza, futari japo kidogo, baadaye utashughulika na mambo mengine. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa hasanahu, Tirmidhi amepokea na amesema hadithi hii ni katika hadithi hasan. Wa Ibn Khuzaima pia akapokea hadithi hii, wa Ibn Hibban, wote wanachuoni hao vigogo mambo ya hadithi hawa wote wamepokea hadithi hii. Tunakuja bishara tu thawabi man fattara saima. Sasa tunakuja bishara atakazopewa mtu ambaye kafutarisha mtu aliyefunga. Hii wengi tunaikimbia, tunasema mimi sina uwezo kufutarisha, haitaki utajiri ati. Unaweza kumuita mtu mmoja tu akamwambia nani hakuomba uje kufutari kwangu mmoja tu. Mtu mmoja unashindwa kumpa chakula yeye, unachokula yeye si ndio hicho hicho. Kani mtu akifutari anakula sana. Unajitia nini tu basi, unajitia kukimbia kheri tu, hataki mambo ya kheri basi. Muite mtu ambaye futari. Angalau Ramadhani isishe, mwite mtu japo mtu mmoja, jamaa yako yote, jamaa yako mwambie aje kufutari kwako. Tunakosa fadhila. Kuna bishara za thawabu mtu anayefutarisha. An Zaid bin Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man fatara saima, atakayemfutarisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa mfano wa ujira wake yule aliyefunga, kama analipa malipo yake vile alivyofunga, na wewe unakuwa vile vile, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, pasi na kupunguza ujira wa mtu aliyefunga chochote, haupungui ujira ule, unapewa tu zile fadhila kama za yule, sababu zake unapewa wewe, yule zake zinabaki pale pale, si kama unamnyang'anya sababu zake. Wewe Allah ankuzidishia. Tunakosa khairi hii. Kwa hivyo na sisi tuchangamkeni kutafuta kila aina ya khairi uifanya, kufutarisha japo mtu mmoja, japo siku moja Ramadhani mfutarishe mtu. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Tunakuja bishara nyingine, thawabu qiraati alquran. Tunakuja bishara za malipo ya kusoma Qurani, na hii ndio sehemu kubwa katika Ramadhani, ndio ina sababu nyingi hii, na watu wengi wanapuuza kusoma Qurani. Watu wengi hawasomi. Hata Ramadhani kuna watu hawasomi Qurani sana.
Wengine hawasomi kabisa, sema ameshafunga inatosha. Umefunga inatosha vipi usome Qurani? Uko dukani kwako unauza duka, hakuna mteja. Hebu soma Qurani, akija utaweka, unamshughulikia, afu unasoma, hajakatazwa kwenye dini. Unasoma unaweka alama tu, naam, unasema ye. Akaondoka unaendelea, unapata na wewe kusoma Qurani upate thawabu. Kwa hiyo majumbani watu wasome Qurani, nyumba inaingia nuru. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Mwenyezi Mungu anasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa Qurani. Haya maarufu. Sasa kitu ambacho kimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu na wewe unakifanya sasa, Allah sababu zake itakuwa vipi? Wanacho nasema tono kama hadithi hazikuja labda unalipwa hivi, lakini mwenye tumia akili. Qurani imeteremshwa ndani ya Ramadhani na wewe umo ndani ya Ramadhani unaisoma vipi sababu zake? Na wakati siku za kawaida tu Mtume anasema ukisoma alif lam mim, Mtume anasema unalipwa. Sio kwamba unalipwa alif lam mim ndio moja. Mtume anasema alif unalipwa mbali, lam sababu zake mbali, lam kuna sababu kumi kumi. Leo ukisoma Qurani leo masababu mangapi unapata kwa magunia kwa magunia, mtu ampata thawabu kwa kusoma Qurani. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema tena katika jambo la kusoma Qur'ani, anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu salata, wakasimamisha sala, wa anfaku, wakatoa, mimma razaknahum, katika tulivyowaruzuku, sirra, wakatoa kwa siri, wa alaniyatan, na kwa dhahiri, yarujuna tijaratan, wanatarajia biashara, lan tabura, isiyododa. Allah anasema wanaosoma Qur'an na hao wanaofanya kheri nyingine, sisi hatuko katika hizi nyingine, ina mada yake watu wa kuchambua watu. Mimi niko hapa kwamba katika alotajwa mwanzo wameanza waliosoma Qur'an, Allah kawataja mwanzo, onyesha anawapenda, kawataja mwanzo. Hakika wanaosoma Qur'ani wanafanya biashara haidodi. Za mzungu lugha nitumie hiyo. Wanaosoma Qur'ani wanafanya business haidodi, haina hasara. Japo wengi hatuna time ya kusoma Qur'ani, lakini tunakosa biashara isiyododa. Na hujui mizungu atakulipa nini? Hujui mizungu atakulipa kitu gani siku ya kiyama? Mtu anasoma Qur'an sana. Hapa wewe unaona tabu, lakini siku ya kiyama tutakuja kwa watu waje kuwaonea nini wenzi wao. Mtu atakuja kujuta siku ya kiyama, kwa nini nisisome Qur'ani sana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa ahadi, wanaosoma Qur'ani leo wajue kwamba hao wamo katika wanatarajia nini? Tijarata lan tabura, biashara ambayo isiyododa, liwafiyahum ujurahum, Allah atakuja kuwalipa sawa sawa malipo yao. Na Mwenyezi Mungu anatilia mkazo wanaosoma Qur'ani, Mungu atakuja kuwalipa sawa sawa malipo yao. Watakuja kuona siku ya kiyama handu malipo yenu kwa kuisoma Qur'ani. Alafu mtazamo Mwenyezi Mungu akazidisha mbele akasema wayazidahum min fadlihi. Wanaosoma Qur'ani Mwenyezi Mungu atazidishia fadhila siku ya kiyama, utazidishiwa mambo mazuri mazuri utapata. Jambo yenyewe dogo tu la kusoma Qur'ani, wala si jambo gumu. Qur'ani unasoma si jambo gumu, lakini Allah anasema wewe daraja yako utazidishiwa siku ya kiyama. Allah anakupa nyongeza. Nani alikuhataki siku ya kiyama apasi hapo ina nyongeza? Nani hataki? Kila mmoja anatamani hapa, lakini kumwambia tuanze basi Qur'ani kusoma, kila mmoja mvivu kusoma Qur'ani. Wengi hatutaki kusoma Qur'ani. Kuna kisa kimoja, kuna sahaba anaitwa Usaid bin Hudhairi. Sahaba anaitwa Usaid bin Hudhairi. Bainama huwa lailatun yaqra'u, usiku huyo alikuwa akisoma, yaqra'u, akisoma maana Qur'an, huyu sahaba. Fi mirbadin, alikuwa amekaa katika chumba cha kukaushia tende, inaitwa mirbad. Mirbad ni chumba cha kukaushia tende au chumba kinachowekwa wanyama, pia kinaitwa mirbad. Kakaa huyu sahaba kwenye chumba hichi, bila shaka cha kukaushia tende kwa nzuri zaidi, kwa sababu nadhifu, madhali tende ni kitu cha tohara. Amekaa chumbani, idh jalati farasuhu, mara alimwona farasi wake anaanza kuzunguka. Anasoma Qurani usiku, mwenye kaka usiku anasoma, aona farasi anazunguka. Farasi wake yule anazunguka, lakini anazunguka yule kifarasi na kimnyama, ile anapiga kelele, alafu kama anataka akate hivi akimbie ile farasi, analia ile mlio wa farasi yetu tunajua, alafu anazunguka yule, akajua kuna kitu, si kitu gani, hajajua ile sababu kitu gani. Yeye anasoma Qurani, anaona farasi anazunguka, anasema nikazidisha kusoma.
Naifupisha hadithi. Anasema nikazidisha kusoma. Sababu ni wasiwasi, na ukiingia oga unazidi kusoma Qur'ani, ndio mtu unapata kama tawafifu. Kwa hivyo kila akisoma farasi ndio anazidi. Akaona maybe akazidisha kusoma, farasi anazidi kuzunguka. Alafu chini kuna mwanae anaitwa Yahya. Yule sahaba kuna mwanae mdogo kimetandikiwa kwenye nini, anaitwa Yahya mwanawe. Akasema huyu farasi atakuja kumkanyaga huyu mtoto baadaye kishindo. Yule sahaba hakuogopa sana, lakini ana mtoto huyu farasi si kitu gani, lakini anaweza kumkanyaga mwanangu kwa sababu farasi sasa hivi imekuwa anahangaika, antapatapa sio kitu gani. Anasema nikaacha kusoma. Baada ya kuacha kusoma nikaangalia kuna nini kani. Anatazama juu kuna wingu lishamfikia hapa, wingu hajui limetokea wapi, jeusi limetanda wingu. Akasema do, kuna nini leo? Wingu limetanda. Mimi na wewe tutasema leo shetani huyu shetani. Maana tumeweka mbele mashetani. Sahaba hata hajababaika, hajaona kama shetani, anaona maajabu tu, kitu gani ile wingu la nini? Lakini akaona hilo linaenda zake. Wingu hilo lapanda juu, hilo lapanda juu, hilo kaka yule sahaba akaona hili wingu la nini? Mpaka likaenda juu. Akasema hata leo singizi hauji sasa hivi, nasubiri kukuche nimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mbishara wetu ati yeye kila kitu anajua, ukimuelezea kishajua kitu gani hicho. Fika asubuhi mapema akamwendea akamwambia Rasulullah, jana usiku nasoma Qurani, farasi anazunguka. Mmezidisha kusoma, farasi anazidi kuzunguka. Mtume anamwambia soma, ungesoma. Yeye kila akimwambia nimesoma Qurani, farasi anazunguka. Mtume hajamaliza kusoma anamwambia ungeendelea kusoma. Basi ngojea Rasulullah, nikasoma tena Qurani, farasi anazidi kuzunguka. Ungesoma, ungeendelea kusoma. Ye mtume anamshajisha asome tu. Yeye mtume anatamani yule sahaba ingelikuwa kila akiona vile farasi anazunguka yeye alikuwa asome. Kwa hivyo mara tatu mtume alirejea. Kama yeye karejea mara tatu anasema farasi kazunguka, mimi nasoma, farasi kazunguka, mimi nasoma, farasi anazunguka, mimi nasoma. Na mtume alikuwa akimwambia anamrejeshea soma. Kila akiwa anazunguka we soma, kila farasi akizunguka we soma. Yule sahaba kumaliza akasema mimi nikakatisha, ndio leo nimekujia. Rasulullah, naambia kitu gani? Naona naambia mimi ningesoma. Sasa si kitu gani kile Rasulullah nifanulie? Nimeona alafu kuna wingu juu limetanda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume akasema tilkal malaikatu. Tazama utukufu wa Qurani. Sisi hatuipendi sana kusoma Qurani. Tazama sahaba wanaoipenda Qurani mpaka Mwenyezi Mungu analeta malaika, kumbe si wingu le malaika wale wamepata amri, nendeni Qurani inasomwa. Wakaambiwa, mtume akaambia tilkal malaikatu, hao ni malaika, nazalat liqiraati alqurani, wameshuka kwa ajili ya kusoma Qurani. Ama innaka, ama hakika wewe, lau madhaita, ungeliendelea wewe sahaba wangu, ungeliendelea kusoma. Mtume anamuonyesha nini kingetokea. Akamwambia la raaita alajaiba, ungeliendelea kusoma, ungeliendelea kusoma, la raaita alajaiba, wallahi ungeona maajabu wewe. Kuna level ilikuwa ikifika, kuna level ingefika, Allah angekuonyesha maajabu, hujapata kuona mtu, ungeona mambo. Ufalme wa Mungu ungeonyeshwa, sio ufalme mambo gani hao, lakini mtume anasema ungeona maajabu. Tazameni siri ya Qur'an, tazameni utukufu wa Qur'an, si hatupendi leo. Mtume anamwambia ungeliona maajabu. Kusoma Qur'ani, tuwaigeni watu wema waliopita, masalaf. As-salaf ni watu wema walioondoka baada masahaba, baada masahaba wale wanasema ni masalafi, pale walikuja zile karne bora zote wale wanaitwa salafi. Ile ndio jina yenyewe asli ni kwa hapo. Sasa watu wengine wanasema mimi salafi, okay, hamna ubaya kujishabisha, lakini salafi sasa ni wale walio baada masahaba tu, wale waliokuja baadaye baada ya masahaba, wale ndio salafi. Waliona masahaba wamekuja, mtume hakumuona, wameona masahaba wale wote karne zile zote tena tatu zile, wale ndio nani? Salaf. Ndio kitaka vitabu nazungumza wanachuoni, hiyo ndio iko nini. Kwa hivyo wale wana kheri nyingi wamezifanya, sababu wameona mengi, wameona masahaba wale walikuwa kuna wacha Mungu wengi kipindi kile, Cha salafi kile cha watu wema kimeitwa salafi kwa sababu watu wengi walikuwa wema, mawalii wako wengi, mawalii wa Mungu, Mwenyezi Mungu anawapenda. Mawalii sasa hivi wanapungua kwenye ardhi. Kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu mawalii wanapungua. Lakini kama unashikamana na bishara hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa na mtume wake, basi itarejea. Mwenyezi Mungu si mchoyo wa kumpa mtu walii, si mchoyo Mwenyezi Mungu wa kukupenda. Mazao unajipendekeza, ukijipendekeza Mwenyezi Mungu anakupenda. Wa an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema mimi nimemsikia bwana mtume akisema ikra'ul Qur'ana, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Qur'ani itakuja siku ya kiyama ni kiombezi cha watu wake. Wale watu wake wepi wanaoisoma, wale wanaosoma Qur'ani, wale wanachama wa kusoma Qur'ani, siku ya kiyama itakuja itakuwa ni waombezi. Wale kwa hawaisomi Qur'ani, hiyo itakuwa nafasi yao nyingine, watafuta nafasi nyingine, Allah labda atajalia. Lakini hawa wanaosoma Qur'ani washapata sehemu wao kwamba wataombewa, ya Rabbi, huyu ninamwombea msimgize motoni. Raha iliyoje! Nani anajiamini kwamba ataingia peponi moja kwa moja huko? Sote tulikuwa mpaka mimi ninazungumza ataingia peponi tu. Nani anajiamini huko? Amna, kila mmoja ana wasiwasi. Mimi mwenyewe na wasiwasi sasa mtume sitakuwa siku hiyo. Kila mtu ana wasiwasi, lakini kumbe uko na vitu ambavyo unasema vitakuombea, unapata kama unapata tamaa kwamba mimi Qur'an naisoma inshallah itaniombea. Lazima tuweke na vitu vya hakiba, tujiwekee kwamba kuna vitu vitatuombea. Wachilia bali mtume wetu ataombea watu, lakini na wewe tafuta vitu vingine vikuombee. Bwana mtume akija tena anakuja kuzidisha tu, ya Rabbi, una pasi. Lakini kujiachia hivi, bwana mtume yupo atatuombea, mtume yupo. Kuna wengine wametegemea hivyo tu, mtume ataombea, hufanyi lolote. Anasubiri kuombewa na mtume, kusali hataki. Wamomo kusali mtu hataki, anasema anasubiri uombezi wa mtume aje kuniombea. Mtume atakuombea wewe kwa usali. Kwa mtume anamwombea mtu alikuwa kwanza anasali. Kwa hiyo tusomeni Qur'ani. Wakana salafu, tushaeleza nini na nani salafi, walikuwa watu wema waliopita radhiallahu anhum, lahum aadatu wa ada zao. Kana Usman bin Affan, kwanza tuanze sahaba huyo Usman bin Affan, unamsikia katika masahaba wa mtume huyo Usman bin Affan. Huyo alikuwa yakhtimu khatmatan fi laili, alikuwa akihitimisha hitima moja msafu mzima usiku. Usman bin Affan usiku mmoja anaweza kuhitimisha msafu mzima, si mara zote, lakini mara nyingine akiamua anapiga msafu mzima usiku mmoja tu. Mimi na wewe nasema hatuwezi, lakini cha Mungu anaweza. Usman bin Affan ndio hiyo hali yake, ndio maana mtume akamsifu akamwambia Usman huyu muhyi laili bitilawati alquran. Mtume akamsifu hata kwenye hutuba watu wanamsifu hutuba za Ijumaa. Usman ndio anaposifiwa Sayyidina Usman kwamba anahuisha usiku kwa kusoma Qurani. Usman kainuka zaidi daraja ya Qurani, yule anasoma sana. Hata siku alikuwa anauliwa, siku aliolewa Usman alikuwa anasoma Qurani. Huyo Usman siku anauliwa, anachomwa kisu, anauliwa, anasoma Qurani kaka nyumbani kwake. Yule alienda kumuua kabiruka ukuta kenda kamua Sayyidina Usman anasoma Qurani. Ataenda wapi mtu huyo? Anasoma Qurani kenda kumuua. Tena inasemekana akafika aya anasema fasayakfikahumullah, ndio anauliwa Sayyidina Usman. Aya akafika hapo mwenyewe anasoma Qurani akasema fasakfikahumullah, akauliwa. Nini maana yake? Mwenyezi Mungu atakutosheleza, atakulipia. Mwenyezi Mungu atakulipia. Na huko anauliwa, Allah atamlipia. Tuache huko, lakini almuhimu Qurani inamnyanyua mtu. Qurani inawainua watu daraja. Wa Tamimu Dari, wana huyu pia katika watu wema tabiina, huyu si sahaba, huyu tabiina anaitwa Tamimu Dari, alikuwa akisoma usiku msafu mzima. Wa Sa'id bin Jubairi, na sisi tunatoa mfano hii tupate kuiga bishara njema za watu wema, na wote mpata vifo vizuri, Allah akawapokea bila shaka, Allah ataingiza peponi. Mtu anasoma msafu mzima usiku wote, Sa'id bin Jubair kafanya hivyo. Si juzu moja tunasoma tarawih, inasoma juzu moja tarawih kama anaposoma Saudia. Saudia anasoma juzu moja wale na wao, na sisi tunasoma juzu moja, mtu anasema nyingi, asa nishachoka. Watu wavivu ankanja, anasema nishachoka, ndio kanja fika nje tena tia kahawa. Raha raha tu, sisi mambo yetu raha raha. Juzu moja unachoka nini? Juzu moja.
Sayyidina Usman anasoma msafu mzima usiku, wewe juzu moja tu katika juzu 29 soma moja, 29 ikao mbao, utakuja kusoma siku nyingine inasoma hii inasoma hii mpaka maza Ramadhani watu wanamaliza msafu. Kwa hivyo Usman bin Affan na mwingine Said bin Jubairi wa Mujahidi, kuna sahaba na kuna tabiina mwingine anaitwa Mujahidi katika tafsiri ya Qur'ani, huyo anaitwa Mujahidi, alikuwa akisoma msafu mzima usiku. Wa Shafi'i, hata huyu Shafi, Imam Shafi alikuwa akisoma msafu mzima usiku. Wa akharuna, na wengine wanasoma usiku moja msafu mzima. Wakana Shafi'i, alikuwa Imam Shafi yakhtimu fi Ramadhana, ikifika Ramadhani yeye anahitimisha khatmataini, khatmatan fil laili wa khatmatan fil nahari. Na ugonjwa wake, maana alikuwa maradhi matupu Imam Shafi, katika wanachuoni wagonjwa mmoja huyu maradhi tele, zunguka mtihani dakika upokea, ukimwona humjui kama anaumwa. Mimi na kila kitu nasema mimi naumwa, mimi naumwa, mimi na unalisia watu unakosa daraja, humjui kama anaumwa Imam Shafi, lakini mgonjwa. Mtu mmoja alikuwa na maradhi saba, wanachuoni wanasema Imam Shafi alikuwa na maradhi saba ndani ya mwili wake, lakini humjui, kutwa anasoma dini, anasomesha dini. Tazama watu kujipinda kwenye ibada. Imam Shafi Ramadhani alikuwa akisoma msahafu miwili, anasema naona haya, nataka nizidishe dozi kidogo, asubuhi mpaka jioni anasoma moja, usiku mpaka asubuhi kisha pili. Kila siku, maana Ramadhani moja mpata misahafu miwili. Akimaliza Ramadhani anahitima 60. Mimi na wewe hatuwezi. Mimi mwenyewe siwezi. Na useme kweli, sio nakwambia ninyewe. Nakwambia mimi mwenyewe siwezi. Hawa watu wengine hawa kweli mzungu hapa ni nyingine, hawa hatuwezi kushinda nao hawa. Zile ni daraja maalum zile, huwezi kushinda na Imam Shafi. Wale mzungu wapa, tuachie daraja zao. Sisi tujikaze hivyo juzu moja mbili moja hivyo hivyo, tujikaze kaze hivyo hivyo sisi. Lakini hatuwezi kushindana na watu kama hawa. Wa anil Humaidi qala, amesema sa'altu Sufyan ath-Thawri. Huyu Humaidi bwana huyu katika watu wema anasema mimi nilimuuliza mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Sufyan ath-Thawri katika wanachuoni wa Mungu, na huyu alikuwa ana madhehebu huyu, lakini akaondoka, lakini alikuwa mzito juu mpaka ana madhehebu watu wanamfuata, anaitwa Sufyan Thauri maarufu, mnamsikia kwenye visa visa anatajwa. Huyu mwanachuoni huyu alikuja anasema nilimuuliza mimi mwenyewe Sufyan Thauri, nikamuuliza ani rajuli, nikamuuliza mtu yaghzu, anipigana vita, ahabbu ilaika. Sufyan Thauri, mtu anapigana vita kwa ajili ya dini unampenda zaidi, au yakra'ul Qur'an, au kama mtu anasoma Qur'ani sana yupo unampenda? Umempa changamoto mwanachuoni. Sufyan Thauri kafikiria, sasa ngoja jawabu lake nitapata sasa hivi. Kanaona utaona watu wazito. Huyu mmoja anasoma Qur'ani sana, huyu mmoja anachukua upanga vitani, anapigana, anasimamisha dini. Huyu mmoja anasoma Qur'ani sana, nani wewe unahisi unampenda zaidi? Faqala, akasema yakra'ul Qur'ana, mimi nampenda anasoma Qur'ani. Watu wengi wanadharau kusoma Qur'ani, na kama si daraja. Sema Sufyan Thauri kani hajui vita yule. Huyu saba kan vita havijui vilivyokaa, lakini anasema anasoma Qur'ani. Ndio maana mwalimu wa chuo usimchukue ukampeleka tablighi, ukamtoa siku 40, unaua chuoni. Kweli mwalimu wa chuo sio kupeleka siku 40, mwenyewe ana kazi nzito. Mwalimu wa chuo ana kazi watoto ili kuwashughulikia au anasoma na yeye mwenyewe pengine ndio anategemewa. Akiondoka watoto hasomi, wanacheza. Hasa wewe utamchukua ule ukampeleke kweli ukamwambia atoke siku 40. Mwalimu wa chuo mwachie, mwalimu mwambie wewe una fadhila zako, endelea. Wewe msaidie, pita msaidie kipoto cha mchele. Yule ana kazi kubwa, wengi wanadharau. Toka toka, anamwambia mwalimu wa chuo, anamwambia mimi nina chuo, kiache. Akiache. Aache chuo. Wengi wanaona kama si ibada ile Qurani, wanaambia mwalimu wa chuo ondoka. Wewe kutana na watoto walifu bete. Hawana thamani walimu wa chuo. Wanaonekana kama hawafanyi kazi ya dini. Inasikitisha, unaweza kulia walimu wa chuo wafanya kazi na wao. Waone huruma, wafanya kazi ya dini na wao kubwa. Kafunga chuo yuko free, mchukue ni siku kidogo. Kama hivi, lakini sio aache watoto wanahangaika, mchukue siku 40. Mwenyewe za kuwa basi mtafutie mtu ashike kama yupo. Mwambie zama na kuchukua siku 40, kuna mtu atakuja kushika, nani nitaweza? Ile kazi ngumu, mtu mwingine atakimbia pale. Atakimbia siku mbili, anasema tiza zogo bwana, bora uchunge mbuzi. Atasema bora mbuzi ustazi. Watoto hasiki. Na kumbe mwenyewe kishajulia, akana bakura yake tu, wewe sura yako sogea. Kwa inshallah tuendelee, tunapeana faida kuonyesha utukufu wa Qur'an. Mtu anasoma Qur'an. Sufyan Thauri ndio kaulizwa, je, mtu anapigana vita na wewe unasoma Qur'an unampenda yupi? Hajasema nani bora, hajaulizwa nani bora, bora anajua Allah. Yeye kasema unampenda yupi? Sufyan Thauri akasema nimempenda anayesoma Qur'ani, mimi nampenda sana.
Sasa tunakuja bishara tu, tunakuja bishara nyingine, ndio mada yetu. Tunaendelea na bishara. Bishara man qara alqur'ana fi salati. Sasa hivi tunakuja bishara mtu anayesoma Qur'ani ndani ya sala. Sasa ile ya mwanzo anasoma Qur'ani tu, na kama anasoma Qur'ani ile mbali, alafu kuna mtu anasoma Qur'ani ndani ya sala, ndani ya sala yake anasoma Qur'ani. Ni biashara hii. Bishara gani tunapata? Bishara mtu anasoma Qur'ani hususan fi laili, hasa hasa ikuwa usiku mwenyewe unasoma. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema laisu sawa, Allah anasema hawakuwa sawa sawa, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu hawako sawa. Kuna ummatun, Allah anasifu kundi lililopita katika umma zilizopita, siseuze sisi waliopita. Allah anasema kuna kundi lilikuwepo katika watu wa kitabu, qaimatun, taona limesimama, yatluna ayati llah, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu, tena kwa kitabu chao hicho Mwenyezi Mungu anawasifu. Seuze wewe Qur'ani kitabu bora zaidi, umekaa unakisoma usiku. Kundi la watu wa kitabu walikuwa wakisoma aya za Mwenyezi Mungu ana al-laili, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, wa hum yasjuduna. Allah anasema anawapenda hawa, wanasoma nyakati za usiku, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu na huku wanasujudu. Kwa hivyo na sisi uko unasoma Qur'ani na huku unasujudu, kwa sababu unadhani kote kutasema kusujudu, umesujudu, unasoma Qur'ani huku unafanya matendo kama hayo. Mwenyezi Mungu anabashiria bishara njema tu hawa. Wa thabata, imethibiti fi sahihi, katika sahihi, an rasulillah, kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bwana mtume amesema, ni'ma rajulu. Mtume aliposema mja mzuri alioje, ni'ma rajulu, mja mzuri alioje. Abdullah, mtume alimsifu, alimwambia mja mzuri alioje Abdullah. Masahaba akamjua huyu Abdullah fulani anayesifiwa hapa, lakini kamtaja huyu Abdullah, huyu ni mja mzuri alioje. Kwa maana mtume akishamsifu hivyo, bila shaka huyu mtu wa kwenda peponi, ni mtu wa kheri, ataenda peponi, kwa sababu mtume anamsifu mja mzuri ni Abdullah. Ndio kama mimi au mwingine yote, pengine Allah anakuona mja mzuri, wewe mwenyewe hujui tu, pengine Allah anakuhesabu fulani mja mzuri, kwa sababu mtume anasema mja mzuri ni Abdullah. Kwa hivyo na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, bishara hiyo aliyosema au maneno haya aliyosema ni sasa na wewe jihesabu, na wewe kama mtume anakwambia na wewe fulani mja mzuri wewe, na wewe jipe moyo, sema sahaba kaambiwa ni'ma rajul, kwamba ni mtu mzuri alioje. Na mimi bila shaka mtume ingekuwa niko katika wakati wake naishi, ingeniambia na mimi mtu mzuri, lakini kumbe mtume kamtia dosari kidogo, akamwambia lakini kuna jambo kulifanya, ushamaliza, si mbaya, lakini ushamaliza kulifanya hilo. Nini alimwambia? Lau kana yusalli min al-laili. Mtume alini kidogo tu asema huyu mja mzuri, lakini kama atakuwa anasali usiku huyu tena hapo tena basi. Unaona? Kwa hivyo humu tuna watu wengi, watu wazuri usiku tu, kasoro yake usiku tu, wamo watu wazuri, watu wa kheri, wanapenda watu, wanapenda ibada, wamo tunaishi nao, na humu msikitini wamo wanapenda ibada, sala hazimpiti, ye usiku tu hawezi. Kumbe kama unaitimiza ile ushamaliza, pengine mtu alikuwa ndo zaidi ya tiketi yako tayari. Kwa hivyo jamani, siku moja moja tu ni kwenu usiku na sisi, kwa sababu na sisi tujipe moyo, sisi katika waja wazuri na sisi tumo maza tunafanya mambo mazuri, lakini usiku tuko wazito usiku. Basi fanya siku moja moja, inuka kama huyu Abdullah kaambiwa Abdullah ni mja mzuri, lakini lau kana yusalli min al-laili, Mtume anasema lao angelikuwa anasali usiku. Wa an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema man kama bi'ashri, bwana mtume anasema yule atakayesimama bi'ashri ayat, atakayesimama usiku kusali, na ikiwa Ramadhani itakuwa nzuri zaidi. Atakayesimama usiku kusali, na kama ni Ramadhani itakuwa sababu zake nyingi zaidi huyo, lakini mtume kakusudia siku yote, atakayesimama mtu usiku bi'ashri ayati, aya 10 tu. Mtume anasema atakayesimama usiku akasoma aya 10 tu katika ile sala yako, sifanye sala refu, pengine aya 10 tu akasoma, lam yuktabu minal ghafilina, Mtume anasema hatuandikwa katika watu walioghafilika. Mwenyezi Mungu ana malaika anambia huyu usimwandike katika walioghafilika. Anainuka aya 10 kapata huyo. Kwa hiyo na sisi tusalini usiku japo aya 10, angalau tusiandikwe katika walioghafilika. Ikiwa usiku hata aya 10 husali, aya 10 itakuwa wemo katika minal ghafilina. Kwa hiyo na sisi tusifanye hivyo, tusalini tusiwe katika minal ghafilina. Na hivyo kusudiwa sala za sunna.
Wa man qama bi mi'atin, atakayesimama kwa 100 ayati bi mi'ati ayati, atakayesimama kusali aya 100. Aya 100 si nyingi. Atakayesimama kusali aya 100 kutiba minal qanitina. Mtume anasema huyo ataandikiwa minal qanitina, katika watu wanyenyekevu, watu wacha Mungu. Mtu atakayesimama kusali aya kuanzia 100, Mtume anasema aya 100 si nyingi. Kuna sura nyingine si refu lakini aya 100 zimepita. Surati An-Nahl si refu sana lakini aya 100 zimepita. Kwa maana kusimama ile ndio huwezi. Wala si msafu mzima. Bakara ina nyingi zaidi 200 na tuseme ile ndio refu. Tafuta sura ambayo ina 100 au ile Bakara sali mpaka ya 100. Mwenye itizame alama mpaka ya 100 iko wapi? Siku moja sali nayo mpaka ya 100. Mwenye usiku umesimama unatazama, unatizamia. Hamna ubaya mazao hujahifadhi. Tizamia msafu. Kwa hivyo unaandikiwa minal qanitina. Wa man qama, Mtume asema atakayesimama bi alfin ayatin. Sasa hao wengine daraja inapanda, atakayesimama kwa aya 1000, sasa aya 1000. Aya 1000 mbili zaidi ya juzu tatu hizo usome juzu kama tatu tupate aya 1000. Juzu tatu kwa acha Mungu si nyingi, juzu tatu ni kitu gani? Juzu tatu si nyingi. Lakini atakayesoma kuanzia aya 1000, Mtume asema atakayesimama usiku akasali bi alfi ayatin kutiba minal muqsitina, huyo atakuwa katika watu waliokuwa sawa, watu waadilifu katika Uislamu. Umefika katika leo katika daraja ya kwamba watu muqsitin. Rawahu Abu Daudi. Ama alladhi, ama yule ambaye tunapata changamoto sasa hivi, ama yule ambaye yakhtimu fi rak'atin, ambaye yeye anahitimisha Qur'ani katika raka moja, fala yuhsauna likathratihi. Imam Nawawi ndiye alikuwa akieleza haya. Imam Nawawi anasema wanaohifadhi, wanaosoma kwa raka moja, wanaohitimisha Qur'ani kwa raka moja, Imam Nawawi anasema wapo. Imam Nawawi mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni al-Hafidh anasema katika watu waliokuwa wanahitimisha msafu mzima kwa aya kwa raka moja, msafu mzima kwa raka moja, wanatisha wa msafu mzima ule raka moja tu, raka ya pili sijui mtu mwingine mtihani, msimkajaribu dozi kubwa hii, sijui kaanguka kwa namba ustazi ndo nataka mimi sijakwambia hivi nini, fanya taratibu mambo yako. Anasema zaidi hawa famina almutaqaddimin, na Nawawi anasema hawa katika watu wa zamani waliotangulia walikuwa wakifanya hivyo. Mmoja anasema Usman bin Affan, Imam Nawawi anasema Usman bin Affan kisha kusali msafu mzima ndani ya sala raka moja, msafu mzima kama Usman bin Affan. Mara pili pengine akasoma sura ndogo tu, lakini kajaribu akasema kani siwezi, kapiga Usman bin Affan msafu mzima kwa kumta raka moja. Sasa tunakimbia juzu moja tarawih, mtu anasema kubwa si juzu moja, tunatoroka wavivu juzu moja tu. Kishafika nje huko anasema miguu inataka kuanguka, inataka ingie ndani. Ingie ndani gani? Uvivu tu mingi inataka kuingia ndani wa miguu. Na chini kuna zege msikitini wala hupenyi. Na kwamba ile maneno tu yale yako nini tu kwamba ile jambo tu nini anataka kupenya anasema. Lakini muhimu kwamba Osman nani Imam Nawawi anasema Usman bin Affan kishafanya hivyo, wa Tamimu Dari na huyu mwingine tumemtaja mwanzo huyu kishasoma, Said bin Jubair kishasoma raka moja msafu mzima Said bin Jubairi kishasoma. Imam Nawawi kuna kitu amekimalizia, na sisi tuko ukingoni ya mada yetu, sio mada, sichukue muda mrefu, tutoe mada iende mujibu wa wakati mpate faida muhimu, sio kukaa sana. Imam Nawawi anasema hivi, Imam Nawawi katika maneno yake anasema kwamba watu wema waliopita salaf, watu wema, na mmoja akiwemo Ibn Abbas, sahaba huyu anaitwa Ibn Abbas. Ibn Abbas akisikia mtu kamaliza msafu mzima, anaambia usije ukasoma dua mpaka niwepo. Sio maana siri gani? Ibn Abbas anaenda mpaka kwa mtu na anasema haya, soma dua na mimi tusome tuombe pamoja. Sio msafu watu ombe dua. Kwa hivyo watu wema walikuwa wanachukua watoto wao. Imam Nawawi anasema watu wema wengi walikuwa wanachukua watoto wao. Mfano wewe baba mtu umesoma mwenyewe msafu wako mpaka umemaliza, hajui mtu. Lakini siku ya kuhitimisha waite watoto. Hii tunapeana khairi hizi. Imam Nawawi anasema waite watoto wako, usidharau. Wote watoto wako waite. Waambie inshallah tunaomba dua watoto haitikeni. Kumbe unakumbuka ushamaliza msafu mzima, haitikeni. Rabbana rabbana atina, Mola tupe hivi, unaomba dua zinakuwa kabuli. Ukimaliza kuhitimisha msafu, soma dua familia yako yote, waombe dua.
Imam Nawawi hii kaingiza kwenye kitabu chake, kaingiza sema hii watu wema walikuwa wakifanya. Ndio maana Ibn Abbas alikuwa mtu akimsikia kihitimisha Qurani anamuomba, anapata tafadhali, ukija kwa hitimisha Qurani nasikia kwa juzu ya 29, ukihitimisha nite. Na sahaba huyu Ibn Abbas kafanya kheri nyingi, lakini pia anahitajia na yeye kwamba azidi kupata naye fadhila za kusoma Qurani na fadhila za kuomba dua baada ya kuhitimisha Qurani. Sasa hivi nikichukua buku sasa hivi na peni, naanza kwa ustazi hapa, andika mwaka ule umeweza msafu mzima. Ustazi anaanza kaandika huo. Mara hii miaka nimemaliza, ataandika zile mara, anasema sijui mara ngapi. Lakini wengine humu wamo Qur'an wanajua, lakini ukimpa buku, hebu uliomaliza msafu mzima, ulianza sura ndogo mpaka ukamaliza, wengi hawamo. Ama tutelezane kweli, watu hawaendi kwa desturi, mtu anasoma tu kaingia hamu, kachukua hivi anasoma leo, sema pigwa simu basi, zile pesa. Msafu unaachwa. Pesa ushambwa mipango ya pesa. Kumbe mtu kujiwekea msimamo, hata simu ikija unatizama kidogo tu, unasema mimi na yangu pale maliza uradi wangu. Mwenye unajiwekea mwenye juzu yako moja, kimaliza juzu yako unawekea, kwa sababu una lengo mwisho wa mwezi napata msaafu naombea dua wanangu familia. Kwa hivyo tunasema tunapeana dozi nini dozi hii. Tukitoka hapa kila mmoja aanze leo aseme sasa mimi najipangia nikimaliza msaafu na watoto wangu na waifu tunasoma dua. Cha kuwapa chochote watoto, hata wanunulie kitu wenyewe wafurahi tu kwamba baba ikifika siku antuweka kwani ni kani? Akishamaliza kusoma Qur'ani msafu mzima, kumbe watoto nao wanapokea. Mwenyezi Mungu anakupenda, naona mja wangu anakipenda kitabu changu mwenyewe, akimaliza anasoma dua kwa familia yake. Na sisi tufanyeni hivyo. Imam Nawawi ikaeleza watu wema walikuwa wakifanya hivyo, na sisi tufanyeni, tupendeleni kusoma msafu mpaka mtu malize. Anza leo, usichukue ruke ruke, usiruke ruke, anza leo sasa. Naanza juzuu ya amma, siku ya pili juzuu ya Kadisamia, siku ya tatu juzuu siku kadha, unaenda mpaka unamaliza alif lam kule, au kama utaanza huku unamaliza ya amma. Jekea sasa mwisho wa mwezi nishamaliza msafu wangu mmoja. Usishindane na wanachuoni wakubwa wale watu wa Mungu walikuwa wakisoma sana. Wewe si mdogo, kila siku juzuu moja si ndogo hiyo, usidharau. Juzuu moja kuna watu haipati humu. Kuna watu ile kuna binafsi hawasomi kwa siku. Qur'an watu wengi hawataki kusoma. Ndio maana tunaeleza na haya kwenye hutuba za Ijumaa, tunatoa maneno ya Qur'an watu hawataki. Na hichi ni kitabu cha Mungu, Qur'an ni nuru, Qur'an inakulinda, Qur'an ni ulinzi kwako, alafu Qur'an inakupatia masawabu. Kwa nini watu washenge peponi Qur'an isomwe? Watu sio shenge peponi na hakuna ibada, lakini itasomwa. Itasomwa Qur'an. Atambua nabii yule asome, mwenye sauti nzuri atasoma Qur'an, watu waburudike kwanza peponi. Baadaye tena anaambia watu wastarehe, mshasikiza kitabu cha Mungu. Japo mara moja lakini usikilize. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kina fadhila. Inshallah tunamalizia mada yetu kwamba tujihimize na tuwe na hamu ya kufanya mambo ya kheri. Yote tuliyotaja, zile bishara zote tumezitaja, tushikamane nazo katika mwezi wa Ramadhani. Tushikamane na mambo yaliyokuwa ya upuuzi. Huu Ramadhani ni mwezi wa kuchuma mambo ya kheri. Sasa kuna watu washachanga wakanunue draft. Kuna watu washachanga wakanunue draft. Le draft bora liekwe. Sisemi kwamba msicheze, kimaza Ramadhani cheza. Wasema itakuwa hamna hamu ustazi. Unajua najibiwa hapa. Kuna watu wanajibu kiroro, ustazi itakuwa halina haja ile. Shamaza Ramadhani draft la nini? Na wewe katika Ramadhani draft la nini? Hiyo tunakwambia na wewe. Si mwezi wa kusema ucheze draft huu. Huu mwezi wa kutafuta ibada. Lila kupumbaza lile. Kwa hivyo vizuri kama utajiepusha kucheza lile, fanya mambo ya kheri, soma Qurani sana. Huo muda wa kusoma juzu moja utaipata wapi? Hapa tuzungumza habari ya Qurani hapa. Wewe kama hujajipangia hiyo draft itakula muda wako. Ile draft itakula muda wako kusoma Qurani. Kwa hiyo inshallah tuepushe mambo ya upuuzi yote, michezo michezo eka pembeni, magemu eka pembeni. Ndio kuna video moja imerushwa, mtu yuko Maka anacheza game. Imerushiwa, mmeiona ile, nimesikitika, jamaa kichukua kamchukua ule. Jamaa anacheza game. Ile unafanya hivi mpira unaenda tu unagonga. Yuko Maka kwa Alkaaba hapo, labbaik Allahumma game. Nikasema mtume huyu moyo wake ushakufa huyu. Maana msikitini huwezi, msikitini uje ucheze game. Mwenyewe unajisingizia kwamba hii hata kwa mimi ngoja nitoke nje nikaenda dukani ndio nacheza. Msikitini ukacheza game humu, basi yuko Maka yeye. Alkaaba hiyo hapo.
Anacheza game. Imerushwa, kachukuliwa yule. Kwa hiyo inshallah nafikiri inatosha. Nimepewa mpaka dakika 55 kwa sababu ndo azana. Sasa zimebaki dakika 3 hizi kama maswala tu. Mtu mwenye swala lolote inshallah aulize. Tumemalizia hapa katika muda wetu wa muhadhara. Inshallah tusichukue muda mrefu. Tuende na kwa time. Na mimi napenda kwenda kwa wakati, sipendi kurukiza rukiza muda mrefu kuchukua. Kwa hiyo inshallah mwenye swala nakaribisha katika tuliozungumza au nje tuliozungumza, inshallah mwenye swala, huku tunasubiri muda wa azana.